Harmonize ameweza kushambuliwa na Linah huko kwenye mitandao ya kijamii, na nikukumbushe tu kwamba Harmonize aliweza kuposti kwamba yupo single, lakini pia akatuonyesha kwamba hana ukimwi na kipimo aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Linah ameweza kumshambulia huko kwa maneno mazito na yamewashangaza mashabiki wa Harmonize. Kupitia ukurasa wa Linah bana, ameweza kuandika hivi: Hamo Hamo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe huna lolote. Akamtukana bana. Hehe. Sijui nisome hapa, lakini ni jambo zito sana. Amemuita jina fulani hivi ambalo ni zito, akamwambia malaya mkubwa wewe, umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu, sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho kama ya wanyama, sikupendi na kuchukia. Matusi yamekuwa ni mengi sana kupitia posti hii ambayo ameweza kuiposti Linah, official Linah. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea. Kama unaitazama hii vizuri video, ni kwamba Harmonize pamoja na Linah walikuwa na mahusiano mazuri sana, na wengi walikuwa wanafahamu kwamba Linah anatoka na yule DJ wake ambaye anafahamika kama DJ7, na hiyo ndio ilikuwa imetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja alikuwa anaamini hivyo. Sasa baada ya Linah kuposti hiki, kumezuka mjadala mkubwa sana huko Instagram na kila mmoja ameweza kuzungumza ya kwake. Na hapa Linah amezungumza kwamba ameharibu familia ya wenzao, akimaanisha familia ya Paula pamoja na Kajala, ambapo tuliona kile kisa ambacho kiliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakawa wamezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amefanya sio vizuri na nini na nini, kila mmoja alizungumza la kwake. Hasa baada ya Linah kuposti, comments zimekuwa ni nyingi, na kama nilivyokuambia, kila mmoja amekuja na majibu yake na kila mmoja amezungumza lile ambalo anahisi linafaa. Mwijaku ambaye amekuwa ni msemaji mkubwa sana wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter pia ameweza kuposti na kuandika hivi: hivi kwa ukubwa wa muziki wa Harmonize na pesa alizokuwa nazo, kuna mwanamke au wanawake ambao wanaweza kumkataa kweli? Acheni masiara nyie, huyu Makonde ana hela na anajua kuimba. Hasa hapa alikuwa anamaanisha hiki ambacho ameweza kukiandika Linah kwamba Harmonize anamtaka Linah na Linah yeye hamtaki Harmonize. Kwa hiyo ni kama vile Harmonize anatumia njia za watu tofauti tofauti ili kuweza kumpata Linah. Kiukweli issue imekuwa kubwa. Nikukumbushe tu kipindi ambacho Harmonize alikuwa ndo anazindua albamu yake, kabla ya album, lakini pia kipindi ambacho anaachia baadhi ya nyimbo zake, ukaribu na Linah, tulimuona pia Linah kwenye matamasha mbalimbali ambayo aliweza kuhudhuria, na kiukweli ilikuwa ni dope sana, mahusiano yalikuwa mazuri sana, na kama nilivyokuambia hapo awali, mahusiano ya Linah pamoja na DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kama DJ7 ndio alikuwa makubwa sana. Kwa hiyo hayo ndio mahusiano ambayo watu wengi na mashabiki walikuwa wanayafahamu, na hakuna mtu ambaye alikuwa anahisi kama Harmonize anaweza akaa kwenye mahusiano na Linah, na bado hatuamini kama hili ambalo ameliandika Linah lina ukweli ndani yake. Nimekutana na mdau ambaye mara nyingi amekuwa akichambua mambo tofauti tofauti na amekuwa akizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo haya mambo yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakiendelea. Anasema kwamba huenda watu wanalitumia jina la Harmonize ili kuweza kutrend, na kuna mwingine ameandika kwamba kama vile ambavyo ilikuwa kwa Kajala ambaye alikuwa hayupo tena kwenye ile piki ambayo alikuwa nayo hapo zamani, alipoanza kudate na Harmonize, Kajala design kama kaibuka upya tena, na sasa hivi Kajala yupo kwenye piki ambayo kila mmoja anatamani kumzungumzia na kila mmoja amekuwa akimzungumzia. Watu mbalimbali wamekuwa wakiandika habari za Kajala kutokana na jinsi ambavyo aliweza kutoka kwenye mahusiano na Harmonize, na hivyo watu wakazidi kumfahamu zaidi na kumrudisha yule Kajala ambaye alikuwa kipindi hiko cha Wema Isaac Sepetu. Sasa hili swala pia limewashtua watu wengi sana, na wengi wanaamini huenda Linah anatumia mgongo wa Harmonize kutoka. Kuna ukweli kiasi gani wa Harmonize kumtaka Linah kwa hiki pia ambacho ameweza kukiandika Mwijaku kwamba Harmonize ana pesa nyingi sana, hakuna mwanamke ambaye anaweza akamtaka alafu akamkataa. Sasa kuna uhalisia gani hapa baina ya Linah pamoja na Harmonize? Je, ni kweli kuna mahusiano ambayo Harmonize alikuwa nayo pamoja na Linah au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo Harmonize bana, hey, Amepata mambo mengi sana ambayo huenda wewe pia unatamani kuyafahamu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Posti zimekuwa ni nyingi na wengi wanazungumza kwamba image ya Harmonize kila siku inachafuliwa. Hawa wamekuwa ni mashabiki wa Harmonize na wamekuwa ni watu ambao wanazungumzia sana muziki ambao anaofanya Harmonize kila siku. Lakini pia hizi skendo ambazo zinaendelea, wengi wanaamini sometimes zinakuwa ni kiki, lakini hata kama ni kiki basi zinakuwa zinaharibu sana muziki ambao anakuwa anaufanya Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba hata pia Mange Kimambi aliwahi kuzungumza masuala kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Alafu pia kumekuwa kuna story ambazo zinahusiana sana na jinsi ambavyo maisha ya Harmonize yanakuwa yakiendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli ni issue kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi watamani kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini Harmonize aliamua kutoka labda na Linah, ni kuna ukweli kiasi gani na ni nini hasa ambacho kimetokea mpaka Linah akaamua kuposti posti hiyo ambayo ameweza kuisambaza na imesambaa kwa ukubwa zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na wengi sana wameweza kuiandika na kila mmoja anatamani kusikia neno kutoka kwa Harmonize na jambo lolote ambalo linaweza likaendelea kuhusiana na hili swala. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi hapa kwa sababu tutaendelea kusogezea kile ambacho kitatokea kuhusiana na hili swala la Harmonize pamoja na Linah. Ukisubscribe utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea.